Salhat, pole sana kwa kumpoteza mama na kuonea huruma kukuona unapitia magumu yote haya. Mamangu atasimama na wewe kuhakikisha unashinda hii kesi na haki yako itapatikana. Pole sana, natamani ungekuwa yaani uwe karibu yangu muda wote ili nikufariji na kufanya uwe na furaha. Nisamehe sana. Najua ningesimama kama mwanaume mwenye upendo, ila hatimaye niliondoka kijijini kwenu na kukuacha hadi kufika kufungishwa ndoa. Naumia sana Salhat, tafadhali nisamehe, nisamehe. Ningerudisha labda au nisingekata tamaa haraka na kuondoka kijijini, pengine yote haya yasingetokea. Ungekuta tuko pamoja, lakini yote ni mipango ya Mungu. Tugange yajayo sasa, ila nakuomba unisamehe.
Hashimu, wala hata usijali kuhusu mimi. Wewe hauna kosa hata kidogo. Mimi mwenyewe ndo mwenye makosa, kwa sababu ningekubali ushauri wako haya yote yasingetokea leo hii. Naamini Mungu kapanga hivi ili nijifunze, na pia tunaweza ikawa ni njia ya kuwasaidia wengine. Nimepitia magumu mengi mno, ni lazima nipambane ili haki itendeke. Nimempoteza kipenzi changu, mama yangu, sababu ikiwa ni mimi pia inaniuma sana tena sana. Ila wewe hauna makosa Hashim, kuwa na amani kabisa. Mimi ndio wa kulaumiwa kwa sababu sikusikiliza ushauri wako tangia pale tulipokuwa pale kijijini.
Sawa, nimekuelewa Salhat, ila nakuomba kitu kimoja. Ujikaze, usilie tena. Yote ni mipango ya Mungu. Unajua una macho mazuri sana, na unapokuwa unalia ukitoa machozi nashindwa kuyaangalia. Mimi natamani niangalie macho yako yote, lakini ukiendelea kulia, yani natamani nikuangalie tu muda wote, nitashindwa kukuangalia. Nakuomba tafadhali usilie tena. Unanielewa? Hivi unakumbuka nilikwambia kwamba pacha yangu alifariki? Hivi tungekuwa tunalia mpaka leo hii, mimi na mama tungekuwa katika hali gani? Kwa hivyo mimi nakupa pia moyo, usilie tena. Hili nalo litapita. Umesikia mpenzi wangu?
Sawa basi Hashimu, nakuahidi sitalia tena, nitajikaza. Nitajikaza kama mwanamke. Silii tena Hashimu, nakuahidi.
Vizuri sana. Hapo utakuwa umenifurahisha sana kama umeniahidi hivyo. Sasa kuna kitu natamani ningelikifanya kwako. Hivyo naomba uniruhusu ili niweze kukifanya hicho kitu.
Hashimu, kitu gani hicho ambacho unataka kukifanya? Niambie kwanza.
Hapana, siwezi kukwambia bwana, we niruhusu tu, alafu utaona mwenyewe ni kitu gani.
Basi sawa, we fanya, mi najua litakuwa sio jambo baya. Nakuruhusu. Jamani we Hashimu, wewe unanikumbatia hapa hadharani hivi. Wewe unadhani tukionekana itakuwaje? Ni aibu ujue.
Wala hata usijali, hakuna anayetuona hapa. Nani ambaye atapita hapa muda huu? Hakuna, kuwa na amani kabisa.
Hashimu mwanangu, inatosha. He?
Mama, we nawe umefuata nini saizi jamani?
Mimi nilikuwa napita zangu, nilitoka jikoni kwenda kuchukua ndimu, maana tumbo langu lilikuwa haliko sawa. Sasa ndo nawakuta tena hapo jamani. Hashimu?
Jamani mama, ona unamtia aibu kipenda moyo wangu. Muda mwingine ukiona mambo kama hivi, wewe unapita kimya kimya mama. Unaona sasa anajisikia aibu, anashindwa kuangalia hata kunyanyua uso wake. Sio vizuri bana mama. Ah, wewe unazugaga na wewe.
Sio mbaya mwanangu, ila elewa kuwa huu ni usiku. Na leo unajua tumechoka sana. Ungemwacha mwenzio akaenda kupumzika. Si unajua kesho asubuhi tunatakiwa kuwahi kule kituoni ili kesi yake ipelekwe mahakamani. Pia huyu ni kama binti yangu sasa. Sitaki aharibikiwe tena. Kama ni kipenda moyo wako, basi subiri mambo yakae sawa.
Na yeye afikie umri ambao akikubali mtafanya yote hayo. Mimi nawapenda wote tena sana, na ndio maana sitaki muharibikiwe. Sasa mwanangu, nadhani unanielewa Hashimu ninachokimaanisha.
Ona sasa, umeyataka wewe haya mpaka mama ametukuta. Mimi nitamwangaliaje sasa? Hashim bana, ah.
Yamekuwa hayo. Kama wewe ukutaka lile kumbatio, mbona ulikubali eh? Ulikubali tena mwenyewe naona pia ulifurahi kabisa. Sasa hivi unasema nimeyataka mimi tena. Makubwa haya. Haya bwana. Ehe, we Salhat, hebu nieleze vizuri, huyo kijana wa watu mna uhusiano gani? Nataka unieleze kila kitu, maana haya mambo yako tu hatujayamaliza, alafu unajitafutia mengine. Hivi unajielewa Salhat? Kwa nini usikae ukatulia, mambo mengine yakasoviwa kwanza? Yaani nimesikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza hapo. Niambie, uhusiano wenu ukoje?
Dada Mariam, wala hata usijali. Nitakuelekeza kila kitu kuhusu huyu kijana. Tangia tukiwa kule kijijini mpaka tulipofika hapa mjini. Na pia nitakuhadithia maisha yangu yote ya ndoa ambayo wewe hukuyajua. Wala usijali, kuwa na amani. Na ni kijana mzuri, wala usihofu kuhusu yeye. Kwa hivyo, ndio hivyo dada, maisha yangu yalivyokuwa tangia nimefika hapa mjini kutokea kule kijijini kwetu. Sikuwahi kupata maisha ya furaha hata kidogo, ukiacha maisha ambayo ninayoishi hapa kwa hii familia. Hapa ndo naona ni familia ambayo ina utu, lakini kwa yule mzee sikuwahi kuishi maisha ya furaha hata siku moja. Kwa hiyo ndio hivyo dada.
Maskini mdogo wangu, pole sana. Umepitia mambo mengi sana ukiwa na umri mdogo. Natamani ningekuwepo, ningekuwa labda nimekusaidia chochote, lakini sikuwa na taarifa yoyote. Pole mdogo wangu, ila inabidi umheshimu sana huyu mama yake kijana, huyu mama yake Hashim. Anaonekana ni mama mzuri sana, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine alivyokugonga huko barabarani angekuacha na kukimbia, lakini aliamua kukusaidia. Hatimaye ukakutana na huyu kijana pia. Ila mdogo wangu nakushauri, unabidi uwe makini sana kwenye hayo mahusiano, ili usije ukafanya tena makosa ambayo ulifanya hapo awali. Si unajua kuna msemo usemayo, kufanya kosa sio kosa, ila kurejea kosa ndio kosa. Mdogo wangu nakusihi, usirejee kosa,